MCL Digital.
Wa ukimwi kubwa ni kutaka kuongeza kasi ya kuweza kufikia lengo la kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linawezekana. Kwa hiyo tumejiwekea malengo mpaka mwaka 2020 tuwe angalau tumefikia zile 93. Kwa 90 ya pili tunafanya vizuri watu ambao wanatumia ARV, na 90 ya tatu tunafanya vizuri kwa pale wale watu ambao wanatumia ARV kwamba virusi vya ukimwi, kiwango cha virusi vya ukimwi kimeweza kupungua, viral load suppression. Kwa changamoto iko kwenye 90 ya kwanza, tuko kwenye asilimia 62. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kama serikali tuje na mikakati mbalimbali ambayo itasukuma Watanzania kupima ukimwi. Sasa hoja kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo inabishaniwa, ambayo imeletwa labda na wenzetu wa kambi ya upinzani, ni kushusha umri wa mtoto kujipima bila ridhaa ya wazazi hadi ya miaka 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kubwa, mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 15 hakatazwi kupima, lakini kama anataka kupima bado ni msimamo wa serikali apime kwa ridhaa ya wazazi au walezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusitake tu kuiga mambo ambayo yanatokea na tunao ushahidi wa nchi za SADC hali ikoje. Kwa ndio maana tumekuja, ilikuwa miaka 18 tumepima, hebu tushushe mpaka miaka 15, na tunazo takwimu zinaongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, maambukizi ya ukimwi kwa watu wa umri wa chini ya miaka 14 ni 0.4%. Sasa hawa unasema wakajipime bila ridhaa ya wazazi, na tukiangalia ni mother to child transmission, wengi wamepata haya maambukizi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni msimamo wa serikali pale ambapo mtu ana umri wa chini ya miaka 15 na anataka kupima, basi atapima pale ambapo kuna ridhaa ya wazazi au walezi.
Sheria mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Katiba na Sheria kwa kuweza kujadili mswada huu kwa umahiri mkubwa sana pamoja na wanakamati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwapongeze makatibu wa kamati hiyo ya Katiba na Sheria kwa kufanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu katika mswada huu wa mabadiliko ya sheria mbalimbali utajikita katika maeneo makuu matatu. Kwanza, sheria ya usimamizi na udhibiti wa VVU na ukimwi sura ya 43, sheria ya bandari sura ya 166, sheria ya wanyama sura ya 156. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na sheria ya udhibiti wa VVU na ukimwi, mimi nitachangia katika eneo ambalo mchangiaji mwenzangu alianza kuzungumzia, katika eneo la umri wa mtoto kuwa na hiari ya kupima ukimwi ni mtoto ambaye wa miaka 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana kabisa na maelezo ya serikali na yale yaliyotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoto wa miaka 15 ni mtoto ambaye angalau anakuwa amemaliza katika shule ya msingi, sasa anakwenda sekondari. Kwa maneno mengine tunasema kwamba katika umri huu wa miaka 15 mtoto angalau ameweza kujitambua.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mama yangu, Mama Mariam Kisangi, kwamba kwa sasa hivi watoto wengi wanaomaliza darasa la saba ni kuanzia miaka 12, 13 na sio miaka 15 kama ilivyokuwa zamani.
Taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yake siitambui kwa sababu mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, najua mtoto anapokelewa kuanzia miaka 6, 7 na kuendelea na anamaliza miaka 15 au 14 kwa wengine, sio wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema sio wote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kabisa katika swala zima sheria hiyo nakubaliana na mapendekezo ya serikali.
Oda, oda.
Serikali imefanya jambo la maana, umri huo ndio unaofaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni masuala ya maisha ya watu. Kwa fikra zangu, hivi mtoto wa miaka 12 ndio hata kama ndio atakuwa amemaliza darasa 7, ni kadogo hivi, unakapeleka kale kaende kakajipime, kakaelezwe, kakapewe mambo mbalimbali ikiwemo jinsi huo ukimwi na mambo yake, jinsi umeupataje na jinsi ya kujihifadhi. Hivi mheshimiwa, mtoto wa miaka 12 Unaanza kumwelekeza matumizi ya kondom. Hivi kweli mnalitakia heri taifa hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nieleze wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika masuala ya maisha na watu tusifanye ushabiki. Haya ni maisha ya watu na wale ni watoto wetu.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala ya umri huu wa miaka 15,
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nimpe taarifa dada yangu Mariam Kisangi kwamba mtoto wa darasa la 5 tu anapewa mimba. Kwa hiyo tayari anakuwa ameshaelewa ni nini kinachofanyika. Mimi naomba tu dada Kisangi, usifikiri kwamba watoto wanaomaliza darasa la 7 wote wanakuwa na miaka 15. Hapana. Mtoto anamaliza darasa la 7.
Asante Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yake sipokei kwa sababu masuala ya mimba na uzazi na masuala ya ukimwi, hapa tunazungumzia masuala mazima ya uambukizi wa VVU. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaposema kwamba mtoto wa miaka 10 tunaashumu kwamba hayo maambukizi ameyapata kutoka kwa wazazi wake, jambo ambalo akatazi kupima, lakini atapimwa kwa uangalizi wa wazazi wake au kwa uangalizi wa mlezi wake. Lakini mtoto wa kwenda mwenyewe kwa daktari na kuomba kupimwa ukimwi anatakiwa awe na umri wa miaka 15, umri ambao katika sheria za kidini au sheria, wewe acha ukigamboni wako hapa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mwenyekiti. Taarifa. Taarifa, Mwenyekiti.
Anaita ushabiki wa Dar es Salaam hapa.
Taarifa, Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Waheshimiwa, muda wake ni dakika 5, tukaa chini.
usinilindie muda wangu mwenyekiti.
Asikulindie.
Mheshimiwa Mwakasaka, jiandae Amina Mole.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijamaliza muda wangu.
Mheshimiwa.
Subscribe MCL Digital.